Niko hapa nazungumza na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa Terminal 3 kwa ajili ya kuisubiri timu yao ikiwa inawasili majira ya saa 12. Kumbuka imetokea kule Afrika Kusini, inakuja hapa Tanzania ikiwa imeshatinga kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Niko hapa na mdada mrembo kabisa, shabiki na mwanachama wa Simba. Mambo mzima?
Poa, ubaya ubwela. Mzima.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Umeanzia mapema sana.
Ubaya ubwela, salamu ni ubaya ubwela sasa hivi.
Nawatisha watu.
Yaani salamu ya kwanza ubaya ubwela, mengine inafuata. Ubaya ubwela.
Bana, tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Neofita.
Neofta. Neofta kutokea wapi?
Kutokea Dar es Salaam hii.
Samwe.
Mtongani.
Mtongani.
Yeah.
Mtongani mbali kuja hapa airport.
Yeah. Yaani uone ni jinsi gani nilivyokuwa na upendo na Simba. Nimeacha kazi zangu zote, nimeacha mume wangu chini na kuja kuipokea Simba mnyama.
Mimi nakuja kuipokea Simba kwa sababu imefanya kazi kubwa jana.
Simba. Yeah.
Tuambie furaha yako baada ya kuiona timu yako ya Simba ikifika kwenye hatua ya fainali, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, pengine mpaka ulikuwa umeshakata tamaa kwamba tutafikaga fainali kweli, lakini imewezekana jana.
Yeah. Yaani ndo tuone ukubwa wa Simba. Yaani jana Simba imetuonyesha ukubwa wake. Yeah.
Tuambie lakini moment ambazo mlizipitia, kwa sababu nyie mlikuwa mnatazama tu kwenye TV. Kuna matukio ambayo yalikuwa yanaumiza, kuna matukio ambayo yalikuwa inafika sehemu utamani kuangalia TV.
Sasa dada, ile penalty ile
Ilikuwaje? Ile penalty ya nani sasa?
ambao walitaka wao Nikahisi kama nazimia hivi, lakini mwenzangu ananiambia dada tulia kidogo, tulia.
Ile ambayo walipata wapinzani.
Anambia dada nazimia mimi. Akaleta maji akasema dada hamna kitu pale, kuna wazee kwanza. Nikamwambia hamna wazee wala hawajasafiri. Mungu yupo pale pale, wai wazee. Sisi wai wazee, sisi tunatembea na upako. Mwamuzi anakuja naona hakuna chochote dada, nilifly fly vibaya mno.
Furahi vibaya. Sema hapa tunashukuru Mungu.
Nikasema hapa ndo
Kuna ile penalty mlipata nyie pia.
baba we, wakatunyonga mtu kwao. Mtu kwao. Yaani wale walikuwa wanakula mbili, mtu kwao dada.
Ukiachana na penalty kuna ile goli ambalo walifunga wao. Mlikuwa mnasubiri wanaangalia kwenye VAR.
Sasa lile mimi nilikuwa naona kabisa ile ni offside. Sikuwa na shida. Nikasema baba, mimi upako wa Mwamposa na wafunika hadi VAR wote kule. Upako ukawafunika kabisa, akasema hamna goli, no goli dada. Nikamwambia mimi natembea na upako. Ule upako utaonyesha ni goli sio goli dada, achana na Simba. Simba ya moto.
VAR kwa mechi hizi mbili imefanya kazi kweli kweli. Na maana tukijumlisha matukio ni kama matukio manne kwenye mechi mbili.
Yeah.
Unalizungumziaje hili?
Dada. Yaani ni ukubwa wa Simba.